Ambao leo mtapata mafunzo haya, mtakuwepo hapa Nachingwea siku 5, mnadhima kuhakikisha kwamba malengo ya serikali, malengo ya Chama cha Mapinduzi, malengo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ifikapo mwaka 2030 tuwe na uwezo wa kuzalisha korosho ghafi ifikapo tani ngapi? Milioni. Na hili linawezekana kama nyie mtathubutu. Nipende pia kuchukua fursa hii kuipongeza Bodi ya Korosho Tanzania kwa usimamizi mzuri wa zao la korosho hapa nchini, ambapo kwa mara ya kwanza katika msimu huu wa mwaka 2024/2025 tumeshuhudia ongezeko kubwa la uzalishaji wa korosho ghafi kutoka tani 310,787 msimu wa mwaka 2023/2024 hadi kufikia tani 410,000. Ndugu washiriki wa mafunzo, serikali yetu sikivu chini ya programu hii ya Jenga Kesho Iliyo Bora mmepata fursa hii ya kuaminiwa na kuwa sehemu ya wataalamu kwa kwenda kuongeza ujuzi na kupata uzoefu wa ufikishaji wa huduma za ugani kwa wakulima ili wawazalishe kwa tija mazao wanayolima ikiwemo zao la korosho. Sote tunafahamu kwamba hamkufika hapa kwa bahati mbaya, bali sifa zenu na taaluma zenu ndizo zimewafikisha hapa leo. Na nimeambiwa mtakuwa hapa kwa muda wa siku 5 kupata elimu mbalimbali inayohusiana pamoja na mada zingine katika kilimo bora cha zao la korosho. Ndugu washiriki, serikali imekuja na mpango huu ili vijana mkatekeleze shughuli za uendeshaji wa zao la korosho zikiwemo: moja, kuisha kanzi data ya wakulima wa korosho nchini; pili, kusimamia usambazaji wa pembejeo kwa wakulima; tatu, kutoa elimu ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kwa wakulima; nne, kufufua mashamba pori ya zao la korosho; tano, kusimamia ubora na mfumo wa uuzaji wa korosho nchini; sita, kuwatembelea wakulima mashambani na kuwashauri kuhusiana na mbinu bora za kilimo cha zao la korosho; saba, kukusanya takwimu za korosho zilizobaki majumbani kwa ajili ya kujumuishwa kwenye uzalishaji wa kitaifa. Ndugu washiriki, najua wengi wenu ni vijana mkiwa na nguvu za kutosha. Tunawaomba mkaitumia nafasi mliyoipata kuonyesha uzalendo wenu kwa wakulima wetu kwa kufanya kazi juhudi kubwa. Na katika hili niwaibie tu siri kwamba mtu yeyote akiwa na juhudi ataonekana tu, na wala hakuna haja ya kujitweza, kujikomba ili aweze kuonekana, na kinyume chake ni hivyo hivyo. Hivyo niagize Bodi ya Korosho kuchukua hatua mara moja kwa wale ambao watabainika kutofanya kazi kwa bidii na kujituma. Aidha, nimeambiwa kuwa mtakabidhiwa vitendea kazi ambavyo ni pikipiki na kishikwambi kwa kila mmoja. Hii inaonyesha ni jinsi gani serikali imeamua kuwekeza fedha nyingi katika mpango huu. Hivyo ni wasihi sana vifaa hivi vikatumike kwa ajili ya kazi iliyokusudiwa na si vinginevyo. Nitumie pia fursa hii kutoa maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri kuwapa ushirikiano vijana hawa, na kimsingi tunapaswa kuhakikisha usalama wao kipindi chote wanapokuwa katika utekelezaji wa majukumu yao. Bodi ya Korosho ni taasisi ya serikali na sisi sote tunahudumia jamii moja na tuna wajibu wa kuungana ili kufikia malengo yaliyowekwa na serikali.
Naitwa Humphrey Mlagalila, ni meneja tawi la Lindi, bodi ya korosho. Tuko hapa leo, kuna mafunzo yanayofanyika kwa siku 5 kuanzia siku ya leo tarehe 13 mpaka tarehe 17 kwa wakufunzi wapatao 82, na lengo kuu la haya mafunzo ni kuwajengea uwezo hawa waajiriwa wapya ili wakaweze kufanya kazi sawasawa na makusudio au malengo ya bodi ya korosho kwa lengo la kuongeza uzalishaji ili kufikia tani 700,000 ifikapo mwaka 2026-27. Mafunzo haya, baada ya kupata mafunzo, hawa watakwenda kwenye vituo vyao vya kazi, watagawanyika kwa ajili ya kuhudumia wilaya ya Nachingwea, Ruangwa pamoja na Liwale.
Mafunzo watakayoyapata ni katika nyanja mbalimbali, ikiwepo uishaji au usajili wa wakulima, jinsi ya kutumia, kuwafundisha wakulima matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, jinsi ya kutambua magonjwa pamoja na wadudu wanaoathiri zao la korosho, lakini pamoja na ubora wa korosho, kwa kuwa tunaamini ubora wa korosho unaanzia shambani kabla hata haujafika ghala kuu. Kwa hiyo lengo kuu ni kuongeza uzalishaji wa zao la korosho